Na Wizara ya Fedha na Mipango. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Dr. Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 60 kwa niaba ya Watanzania wote lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Dr. Ashatu Kijaji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, dhana ya uchumi kukua ukioanishwa na maisha ya wananchi inaweza kutafsiriwa katika dhana kuu mbili. Dhana ya kwanza ni kwa kuangalia upatikanaji, ubora na gharama ya huduma za jamii zinazotolewa na serikali. Baadhi ya huduma hizo ni pamoja na elimu, afya, maji, umeme na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mathalan, kutokana na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, muda na gharama za usafiri na usafirishaji wa bidhaa zimepungua, sambamba na gharama za matengenezo ya vyombo vya usafiri na usafirishaji. Aidha, upatikanaji wa huduma za afya karibu na wananchi umepunguza kwa kiasi kikubwa adha na gharama ya matibabu kwa wananchi. Pia, ugharamiaji wa elimu msingi bila malipo na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ni miongoni mwa matokeo ya kukua kwa uchumi. Kwa muktadha huu, ni muhimu kutafsiri dhana ya ukuaji wa uchumi na maisha ya wananchi kwa kuangalia kiwango cha upatikanaji, ubora na gharama za huduma muhimu za jamii zinazotolewa na serikali. Mheshimiwa Spika, dhana ya pili ya kutafsiri ukuaji wa uchumi na maisha ya wananchi ni ushiriki wa wananchi wenyewe katika shughuli za kiuchumi. Ukuaji wa uchumi ni matokeo ya wananchi kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za uzalishaji mali na huduma. Wananchi wanaoshiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kiuchumi hufikiwa moja kwa moja na matokeo chanya ya ukuaji wa uchumi ikilinganishwa na wale ambao wapo nje ya mfumo wa uzalishaji. Aidha, wananchi wanaoshiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kiuchumi wananufaiki kwa tafsiri ya dhana zote mbili, yaani kupitia huduma za jamii zinazotolewa na serikali yao pamoja na matokeo ya moja kwa moja ya shughuli wanazofanya. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imeendelea kufanya jitihada za dhati kabisa kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na biashara ili kila Mtanzania aweze kutumia kikamilifu fursa zilizopo kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na huduma. Miongoni mwa hatua madhubuti zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ni pamoja na utekelezaji wa mpango mkakati wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa sehemu kubwa gharama za uwekezaji na kufanya biashara ili kuvutia wawekezaji mahiri katika sekta mbalimbali, hususan viwanda vinavyotumia malighafi za ndani. Ni matarajio ya serikali yetu kuwa uwekezaji katika viwanda utaongeza ajira na uzalishaji katika sekta ya kilimo, sekta ambayo huajiri idadi kubwa ya watu hapa nchini, lakini imekuwa ikikua kwa kasi ndogo na hivyo kuwa na mchango mdogo katika kupunguza umaskini wa wananchi walio wengi, hususan wakulima.
Mheshimiwa Raphael Masunga Chegeni, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri katika dhana nzima ya uchumi kukua ukiwanisha na maisha ya wananchi. Kinadharia kwa kweli alivyokisema ni sahihi kabisa, na napenda nipongeze kwa serikali ya awamu ya tano ambayo imekuwa ikifanya kazi sasa kurekebisha na kurahisisha maisha ya wananchi yaweze kuwa na unafuu. Lakini pamoja na hayo, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, uhalisia wa maisha sasa hivi kwa wananchi ni ghali zaidi. Mahali ya maisha ya wananchi bado ni ngumu. Je, serikali inaweka mkakati gani pamoja na kuonyesha kwamba hata mkulima wa pamba ambaye anauza pamba yake anakopwa halipwi na bado anategemea ahudumie baadhi ya gharama zake mwenyewe? Je, Ni lini serikali sasa itaachana mtindo huu kwa kutoa garantii kwa wakulima wa mazao yote ili waweze kuwa wanapewa bei ambazo zinawakomboa katika shughuli zao? Swala la pili, sasa hivi bei ya vyakula inazidi kupanda na ukiangalia wananchi wengi wanaathirika na kupanda kwa bei ya vyakula. Gunia la mahindi sasa ni karibu shilingi 100,000. Je, serikali ina mkakati gani kupunguza gharama za maisha kwa wananchi?
Majibu ya maswali hayo, tukianza na swali la pili la Mheshimiwa BASHE.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Chegeni. Dhana ya kupanda bei, kushuka bei ni relative. Ni bunge hili hili, Mheshimiwa Spika, mwaka jana wakati bei ya mahindi kwa mkulima ilikuwa shilingi 150, ni wabunge hawa hawa walilalamika na kusema kwamba kwa nini tunafunga mipaka. Sisi kama serikali kupunguza gharama za bei sokoni, hatua tunazochukua, moja ni kupunguza gharama za uzalishaji, mbili kuruhusu soko kucompete. Competition ndio itakayopunguza bei ya mazao sokoni. Pale ambapo mkulima anapata hasara, Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayeenda kumfanyia kumsubsidize. Kwa hiyo kama serikali, hatua ya kwanza hatutoingilia bei kushusha. Nini tunafanya? Tunayo National Food Reserve Agency, na nitumie bunge hili kuwaambia waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, pale ambapo wanaona kwamba bei ni kuna upungufu wa mazao ya chakula sokoni, wawasiliane na National Food Reserve Agency. National Food Reserve Agency atasupply chakula katika maeneo hayo ili kupunguza pressure, lakini hatutoingilia kupunguza bei ya mazao kwa sababu wakulima wa nchi hii kwa muda mrefu wamepata hasara kwa kuwafanyia control mazao yao. Hii ni msimamo wa serikali na ieleweke kwamba njia ya pili tunahamasisha Watanzania. Ardhi ya Tanzania ni potential kwa kilimo. Watu wafanye jitihada kuongeza uzalishaji. Supply ikiwa kubwa, demand ikiwa ndogo, mazao yatashuka bei, lakini hatutofanya intervention yoyote kwenda kupunguza bei. Njia pekee tunayofanya kama serikali ni kutumia National Food Reserve Agency kwa ajili ya kusupply mazao ya chakula sokoni, na kupitia NFRA bei itapungua. Lakini kusema bei ya chakula iko juu ni relative. Ni saa ngapi bei ya chakula iko chini, saa ngapi ni bei ya chakula iko juu. Kitu cha muhimu ni kufanya jitihada kama nchi kuongeza purchasing power ya watu wetu na wakulima wetu waweze kufaidika.
Lile la pamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la pamba lililojitokeza mwaka huu ni special case, ni kama ilivyojitokeza kwenye korosho mwaka jana. Serikali ilifanya intervention tulizozifanya mwaka jana, mwaka huu hatukuzitumia. Tumeruhusu soko, minada inaendelea, wakulima wanapata pesa yao on time na competition iko wazi. Tatizo la pamba lililojitokeza katika msimu uliopita, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, halitajitokeza msimu ujao. Tutaruhusu soko, hatutofanya kutangaza control ya price. Serikali itakachokifanya kwa wakulima wa pamba wasipate hasara ni kucontrol gharama za input kuanzia viuatilifu, mbegu na mambo mengine, lakini siku ya mwisho sokoni tutaruhusu bei ili wafanyabiashara waende wakutane na wakulima sokoni waweze kununua bidhaa ile na mtu apate pesa yake kwa wakati. Hii ilikuwa ni special case kwa sababu bei ya pamba duniani imeanguka, na sababu ya kuanguka ni kwa sababu ya mtikisiko na mgogoro ulioko kati ya China na Marekani. Matokeo yake pamba imekosa bei, serikali ikaamua kutangaza bei ya 1200, na ili wafanyabiashara wasipate hasara tukaamua kufanya mazungumzo na financial institution kuwapa incentive ili waweze kwenda kununua kwa bei ya 1200. Mpaka sasa wakulima wa pamba mpaka kufikia siku ya Ijumaa wamelipwa bilioni 437, ambacho hakijalipwa ni bilioni 43 tu.
Ndizo ambazo hazijalipwa, na sisi tunafanya jitihada kuhakikisha by the end of this month wakulima wa pamba waweze kulipwa fedha zao. Lakini hatua ya pili, ili wasipate shida, kwa sababu msimu unaanza tarehe 15, nitumie nafasi hii, wasambazaji wa mbegu wote wawasambazie wakulima bila kuwauzia, halafu tutarikava gharama ya mbegu msimu utakaokuja. Sasa hivi wakulima waende shambani kwa sababu malipo yalichelewa, lakini wapo ambao hawajalipwa, wapewe mbegu. Na mwelewa Mheshimiwa Chegeni, moja ya wilaya ambayo imeathirika sana ni wilaya ya Mheshimiwa Chegeni, lakini tatizo hili halitojirudia msimu ujao.
Asante sana.
Nashukuru.
Mheshimiwa Tauhid, Mheshimiwa Khadija Nassir, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, urejeshwaji wa kodi kwa wakati kwa makampuni ambayo